Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Washiriki wa shindano la kumsaka mrembo wa Tanzania mwaka 2018 wameonyesha nia ya kutangaza vivutio vya utalii vilivyomo nchini ili kuongeza pato litokanalo na sekta hiyo na kuongezeka maradufu. Dhamira hiyo ya warembo hao imeonekana baada ya kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo katika mkoa wa Tanga. Warembo hao 20 wamezuru mapango ya Amboni na hifadhi ya msitu wa asili wa Amani wenye vivutio vingi vya kipekee. Takribani saa 6 msafara wa warembo hao ulizunguka katika msitu huo na kupitia kivutio kimoja baada ya kingine. Mhifadhi wa msitu huo kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFC, Mwanaidi Kijazi, amewataka warembo hao kuwa mabalozi na kutangaza msitu huo wenye vivutio vya kipekee.
Ya undulating. Unapanda kwenye mlima kutoka usawa wa bahari kilomita 70 ni karibu sana, lakini wewe utaanza kuona kwamba unakuta msitu mnene uliosheheni mimea mbalimbali. Ile ni kivutio kwanza chenyewe, na cha pili ni ile miti minene mirefu ya aina mbalimbali, tunasema spishi kwa kitaalamu species biodiversity ni kubwa sana, kwamba mimea tofauti katika eneo la mita moja utaikuta mingi sana katika msitu wetu kulinganisha na misitu mingine. Hiyo pia ni kivutio. Na pia ndani ya hiyo mimea utakuta kuna mimea ambayo inapatikana huku. Kwa mfano miti kama inaitwa mifimbo ni ya huku huku tu. Kuna vimea kama vinavyoitwa hivyo African Vulture Saintpaulia ambavyo ni viua ambavyo vinapatikana katika tawi la mashariki. Hivi viua vinapendezesha. Wengine wanaviita home flowers za majumbani, lakini huku vinajiotea porini katika mazingira yake, ambako sasa ndio utapata ile rangi ambayo inapendeza. Na vivutio vingine ni katika hii mimea ni ile mimea mingi ambayo imeletwa kwa ajili ya botanic garden. Botanic garden ina mimea mingi sana ambayo wale nani ni wale wanyama wadogo wadogo wanaopatikana huko ambao hawapatikani.
Katika msitu huo kuna maporomoko, mimea, maua ya St. Paul, vipepeo, vinyonga vya pembe tatu, wadudu wa kila aina na mashamba ya chai. Warembo hao walipiga picha kwenye vivutio hivyo na kujifunza kwa vitendo kuvuna chai. Na hapa baadhi yao wanaeleza furaha yao kutembelea msitu huo.
Pia nimefurahi kwa siku ya leo kutembelea Amani Nature Reserve iliyoko Handeni Tanga. Napenda kuwashauri Watanzania wenzangu kuhusiana na utalii wa ndani waje Amani Nature Reserve, waje wajionee vinyonga pamoja na ndege ambao hawapatikani sehemu nyingine, wanapatikana tu Amani Nature Reserve. Napenda kushukuru wote waliofanikisha safari hii.
Leo nimefurahi sana kwa sababu tumepata muda na nafasi ya kipekee sana kutembelea Amani Reserve, Forest Reserve Center na tumeweza kujifunza vitu vingi sana. Sikuwahi kujua hata kama Amani ina exist, lakini kwa kupitia Miss Tanzania nimeweza kufika mahali hapa na tumeweza kuona vitu vingi ikiwemo maua pekee ambayo yametokea Usambara ambayo yanaitwa St. Pauline, pamoja na plantation, tea plantation. Tumeona vitu vingi sana, tumeona vinyonga, tumeona vipepeo, tumeona ndege wa kila aina. Kwa kweli I'm so excited, nimefurahi sana.
Ziara hiyo ya warembo ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa TFC kuwatumia kuwa mabalozi wa kutangaza vivutio vya utalii.